الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو الرجل بفضل المرأة وليغترفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة رضي الله تعالى عنها. أخرجه مسلم. ولأصحاب السنن اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ليغتسل منها، فقالت له: إني كنت جنبا، فقال: إن الماء لا يجنب. Hizi hadith tulizozitaja, Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala amekusudia kueleza masala yanayofungamana na mtu kuoga kwa mabaki ya mumewe, ama mke kuoga kwa maji ambayo mumewe ameyaogea yakabaki, ama mume kuogea kwa maji yaliyoogewa na mkewe. Tutazungumzia min haythu al-isnad sihhatan wa dha'fa, usahihi na udhaifu wake, kisha tuzungumzie fiqhu alhadith kama ilivyo ada kwenye kusherehesha kitabu hichi. Arrajulin sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Imekuja kwenye Sunan Abi Daud, arrajulin sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 4 sinin kama sahibahu Abu Huraira. Hapa imekuja kutoka kwa mtu ambaye alimsuhubu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwenye Sunan Abi Daud imekuja kutoka kwa mtu alomsuhubu Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 4 kama vile alivyomsuhubu Abu Huraira. Na hii yadullu ala tathabuti arrawi, hadha yadullu ala tathabuti arrawi wa ma'rifatuhu lahu ma'rifatan tamma. Hii kuonesha kwamba huyu aliyopokea kwa huyu ambaye hakutaja ni sahabi lakini hakutajwa, lakini yaonesha kwamba alikuwa ana dhabt na yuamjua huyu mpokezi ni nani, kiasi ya kuwa akasema amemsuhubu Mtume sallallahu miaka 4 kama alivyomsuhubu Abu Huraira. Hii yaonesha kwamba alikuwa na maarifa na huyu mpokezi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii akhrajahu Abu Dawuda kama alivyoashiria musannif kwenye kitab At-Tahara, bab an-nahyu 'anil wudu bi fadli al-mar'a. Kwenye Sunan Abi Daud, babu an-nahyi 'anil wudu bi fadli al-mar'a. Na An-Nasa'i pia amepokea hadithi hii, wote kwa njia ya Daud bin Abdullah al-Audi an Humayd al-Himyari عن رجل صحب النبي صلى الله عليه وسلم الحديث. وعند النسائي عن حميد بن عبد الرحمن قال: صحبت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم. Kwenye Sunan an-Nasa'i imekuja Humaid bin Abd الرحمن asema صحبت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم. Kisha musannif akasema wa isnaduhu sahih.
Amesahihisha musannif hadithi hii kuashiria zile daawa za wanaoidhoofisha katika ulama kwamba si sahihi na hadithi hii ni sahihi, kwa sababu kuna maulama wameidhoofisha hadithi hii. Miongoni mwa illa walizozidhoofisha ni kwamba hajulikani ni nani huwa aliopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna mtu majhul, lakini inda aljumhur kwamba jahalatu sahabi la tadur, sahabi akiwa hajulikani nani, hiyo haidhuru hadithi. Hadithi itabaki kuwa ni sahihi madamu itathibitika kwamba ni sahabi aliyoipokea. Kwa hiyo akaashiria musannif aliposema wa isnaduhu sahih kwenye Fathul Bari, asema Ibn al-Hajar rahimahullahu ta'ala, rijaluhu thiqat walam aqif liman a'allahu ala hujjatin qawiyyah. Rijalu hii hadith wote ni thiqat, na sijaona katika wale walioidhoofisha ameidhoofisha kwa hujja ya nguvu. Wameidhoofisha lakini hujja zao hazina nguvu. Na waliosema kwamba ni mursal ni Al-Baihaqi. Ibn Hajar akamfanya radd akasema wa da'wa al-Baihaqi annahu fi ma'na al-mursal mardudatun, na madai ya Baihaqi kwamba hii hadithi ina maana ya mursal. Mursal ni apokee at-tabi'i ani nabii sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja. Kwa hiyo akasema iko ina maana ya mursal al-Baihaqi, lakini haya madai yakajibiwa kwamba si sahihi na si sawa kusema kwamba hii fi maana al-mursal, kwa sababu lianna ibhama as-sahabi la yadur, kutojulikana jina la sahabi haidhuru. Madamu ajulikana ni sahabi, si lazima ajulikane jina lake, kwa sababu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ni udul. وقد صرح التابعي بأنه لقيه, na tabi'i amesarihisha kama tulivyotaja kwenye riwaya An-Nasai, Humaid ibn Abdurrahman asema sahibtu rajulan sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo madamu amethibitisha kwamba amemuona na amemsuhubu mtu ambaye amemsuhubu Mtume sallallahu alayhi wasallam, amefanya tasrih hiyo, kwa hiyo itakuwa hiyo illa ya kusema ni maana al-mursal kama alivyosema Baihaqi, hii da'wa ni marduda. Na Ibn Hazm al-Andalusi tulivyotaja riwaya kwamba imepitia kwa Daud ambaye yopokea kwa Humaid ibn Abdurrahman, akasema Daud jina lake ni Ibn Yazid al-Audi, na Daud ibn Yazid al-Audi ni dhaif, lakini hii da'wa pia ni marduda kwa sababu Daud si Ibn Yazid al-Audi kama alivyodhania Ibn Hazm, bal ni Daud ibn Abdullah al-Audi, si Ibn Yazid al-Audi. Kwa hiyo ikiwa ni Daud bin Abdullah al-Audi itakuwa huyu ni thiqa, na qad sarraha bismi abihi Abu Dawuda wa ghayruhu. Abu Daud alipopokea amesarihisha an Daud bin Abdullah. Kwa hiyo kaonesha ni Daud bin Abdullah al-Audi wala si Daud ibn Yazid al-Audi. Kwa hiyo itakuwa Ibn Hazm amefanya nini? Amekosea kudhania huu ni Ibn Yazid al-Audi, akaidhoofisha hadithi akasema hadithi ni dhaif kwa sababu kuna Daud ibn Yazid al-Audi, na usahihi ni Daud ibn Abdullah al-Audi. قال ابن القطان وقد كتب الحميدي إلى ابن حزم من العراق يخبره بصحة هذا الحديث. الحميدي كما نفنكو ابن القطان alimwandikia risala Ibn Hazm kumweleza usahihi wa hii hadithi na kumbainishia kwamba huu uliodhania ni Ibn Yazid si Ibn Yazid, ni Ibn Abdullah. Kwa hiyo alimbainishia kwamba hii hadithi sivyo kama ulivyodhania kwamba ni dhaif, hadithi ni sahihi. Kisha Ibn al-Qattan asema fala adri araja an qawlihi am la, sijui baada hapo Ibn Hazm alitaraja ama hakutaraja.
Kama ilivyokuja kwenye Bayanul Wahm wal Iham avyonukuu Ibn al-Qattan. وقد نقل الحافظ ابن حجر عن الميموني أنه نقل عن الإمام أحمد أنه قال: إن الأحاديث الواردة في منع التطهر بفضل وضوء المرأة وفي جواز ذلك مضطربة. قال: لكن صح عن عدة من الصحابة المنع إذا خلت به. Na hii ni madhhab ya Imam Ahmad, tutakuja kueleza huko mbele kwenye fiqh al-hadith kwamba hadith zilizopatikana kwenye kukataza kujitahirisha kwa mabaki ya udhu wa mwanamke na zenye kuruhusu ni kuna ittirab, lakini iliyosihi ni kwamba idha khalat bihi, akiwa atakuwa peke yake mwanamke akatumia yale maji, basi mwanamume haruhusiwi. Lakini hii ni kauli yake, tutakuja kueleza zaidi ya aqwal za ulama kwenye hilo. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa hii hadith ni sahih kama alivyosema Ibn Hajar, wa isnaduhu sahih. Kwa hiyo kusema kwamba hapa fi da'wa al-mursal ama fi maana al-mursal kama alivyosema Baihaqi, haya majibu haya ama madai haya si sahihi, na kudhoofisha kwa sababu kuna Daud ibn Yazid al-Audi pia si sahihi kama tulivyotaja. Hadithi ya pili, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na Abdullah ibn Abbas ni sahabi maruf, habru hadhihi al-umma wa bahruha, Abdullah ibn Abbas bin Abd al-Muttalib, na ni ghaniyun an at-ta'rif li shuhrati imamatihi fi al-ilm, kwa baraka ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam alimwombea dua, Allahumma faqihu fi ad-din wa'allimhu at-ta'wil, mpe fiqhi kwenye dini na umfundishe tafsir. Habru hadhihi al-umma, na ni katika wale al-abadila. Tulisema kuna abadila, masahaba wanaoitwa kwa jina la Abdullah ni zaidi ya 200, lakini ikitajwa al-abadila wanakusudiwa masahaba wangapi? Wanne: Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hawa ndio al-abadila, na wameitwa abadila kwa sababu taakhara wafatuhum, walichelewa kufa hawa watu wakahitajia ilmu zao. Na Abdullah ibn Mas'ud haingii kwenye abadila kama alivyoulizwa Imam Ahmad, na Abdullah ibn Mas'ud akasema laisa minhum, kwa sababu yeye alitangulia kufa, radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo al-abadila ni hawa. Hii kaul ama ikiwa kauli imeenda na abadila, mara nyingi hurajihishwa kwa sababu watu walihitajia ilmu zao zaidi kwa kuchelewa kwao kufa. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas ni sahabi maruf ambaye radhiyallahu anhu alizaliwa kabla alhijra bi 3 sinin, alizaliwa kabla ya hijra mtume kwa miaka 3. Alikufa mtume alikufa akiwa bado Abdullah ibn Abbas ni mdogo, na ni alamun min a'lami hadhihi al-umma, na ni habru hadhihi al-umma radhiyallahu anhu. Na alikufa Taif mwaka wa 68 radhiyallahu anhu, na alimswalia ni Muhammad ibn al-Hanafiya. Hadithi hii akhrajahu Muslim kama alivyoashiria musannif, ameipokea al-Imam Muslim kwenye sahihi yake min tariq Abdullah ibn Jurayj قال أخبرني عمرو بن دينار قال أكثر علمي، hivi ndio hadithi ilivyokuja, أكثر علمي والذي يخطر على بالي أن أبا الشعثاء أخبرني. Muslim amepokea kwa tariki Abdullah ibn Jurayj قال أخبرني عمرو بن دينار. Ibn Jurayj ni mudallis, lakini hapa saraha bisamaa, amesarihisha kwamba akhbarani, na Muslim ama Bukhari akitaja hadithi ya mudallis mara nyingi imethibiti tasrih bisamaa. Akitaja hadithi ya mudallis mara nyingi imethibiti tasrih ya samaa. Amr ibn Dinar asema aktharu ilmi walladhi yakhturu ala bali, ilmu yangu kubwa na kile ambacho nadhania zaidi kwenye fikra yangu, anna Aba Sha'tha akhbarani, kwamba Abu Sha'tha alinipa habari, anna Ibn Abbas akhbarahu, kwamba Ibn Abbas amemuelezea, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna. Hadithi hii na hii hadithi baadhi ya ulama wakaidhofisha kwa taraddud. Hii taraddud tuliyoitaja ya nani? Ya Amr ibn Dinar, aktharu ilmi walladhi yakhturu ala bali, kama ambaye ana taraddud, anna Ibn Abbas akhbarahu. Hii taraddud baadhi ya maulama wakaidhofisha, lakini hii ni ghalabatu dhann, na ghalabatu dhann huwa ni sahihi wala haina shida yoyote, na hii dawa hii itakuwa si sawa. Na imeshuhudia hadithi inayofuatia imekuja kwa maana ya hadithi hii ya Maimuna, na kuitaja Muslim kwenye sahihi yake atosheleza kwamba hii hadith ni sahihi. Kwa hiyo imepokewa hadithi inayofuata inayoshuhudia hadithi hii ya Ibn Abbas kama alivyosema, wali ashabi sunan ightasala ba'du azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi jafna. Hii hadith ni kama hadithi ya Maimuna kwamba mtume aliogea na mabaki ya Maimuna. Hii hadithi inayofuata ika baadhi ya wake za mtume sallallahu alayhi wasallam walioga kwenye jafna. Fajaa an-nabii sallam liyaghtasila minha, mtume alipokuja kuogea yale maji, faqalat lahu inni kuntu junuba, akamwambia mimi nilikuwa na janaba. Faqala innal maa la yajnub, maji hayapati janaba. Kwa hiyo hii hadith inayofuata ni maana ya hadith ya Maimuna, na kwenye hii hadithi hii hakuna taraddud yoyote. Lakini pia hii hadith ambayo imeashiriwa, ambayo ni hadith ya Maimuna, ameipokea Abu Daud. Hii hadithi ambayo wali ashabi sunan ameipokea Abu Daud na At-Tirmidhi na An-Nasa'i wa Ibn Majah وكذلك Ibn Khuzaimah wal-Hakim min tariq Simak ibn Harb. Wote wamepokea kwa tarika ya Simak ibn Harb an Ikrima an Ibn Abbas, hadithi ya Ibn Abbas. Na ishkal ni kwa Simak ibn Harb. Simak ibn Harb ikhtalata bi akhara, alichanganyikiwa mwisho wa uhai wake. Na hii hadith ni kwa njia ya Simak ibn Harb an Ikrima. Mushkila wa pili ni kwamba Simak ibn Harb akipokea kwa Ikrima hadithi zake zina ittirab, haziko sawa sawa. Hadithi za Ikrima, Simak ibn Harb akipokea kwa Ikrima mara nyingi ni dhaif, akipokea kwa wengine ni sahihi. Hii ni tadhaif nisbi. Na ulama wamekhtalifiana kwa Simak ibn Harb, aqwal wameeleza kuhusu Simak ibn Harb, kuhusu ikhtilat yake. Na ulama wameandika vitabu kwenye masala haya ya wale waliochanganyikiwa mwisho umri wao, kama Al-Alai ana kitabu Al-Mukhtalitin, kadhalik Sibt ibn al-Ajami ana kitabu chaitwa Al-Ightibat, Al-Ightibat fi ma'rifati man ikhtalata min ar-ruwat, Sibt ibn al-Ajami. المهم Simak ibn Harb هي حديث ولأصحاب السنن اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة Ni kwa njia ya Simak ibn Harb an Ikrima an Ibn Abbas. Na Simak ibn Harb ikhtalata bi ukhra wa ikhtalata bi akhara, alichanganyikiwa. Na hadithi za mukhtalitin hazichukuliwi mpaka itubainikie, je, hii ni katika riwaya aliyopokea kabla al-ikhtilat au baada al-ikhtilat. Kwa hiyo itabaki bado ni ishkali. Ile taraddud hakuna, lakini kuna ishkali ya pili ya nani? Ikrima. Na wengine wakasema la, Ikrima ama afwan Simak hadithi zake ni dhaif kwa Ikrima akipokea kwenye masala ya tafsir. Wengine wakasema la, akipokea kwa Ikrima moja kwa moja, Simak ibn Harb akipokea kwa Ikrima hadithi zake ni dhaif, kwa sababu alichanganyikiwa. Na ikhtilat iko kwa aina nyingi. Kuna ikhtilat ya mtu akawa na umri mkubwa akawa mzee paka akili kachanganyika, ama wengine wanafanyika ikhtilat kwa sababu alikuwa ni mtu ya'tamid ala al-kutub, alikuwa anategemea kitabu hajahifadhi, akapofuka akahawezi tena kuangalia kitabu. Hii ni ikhtilat. Ama vitabu vyake vikapotea vikaungua, hii pia ni nau ya ikhtilat. Maulama almuhimu wanataja al-ikhtilat. Kwa hiyo tajibu vipi hapa? Hii riwaya je itakuwa ni sahihi kwa sababu kuna Simak ibn Harb apokea kwa Ikrima? Al-Hafidh ibn Hajar amejibu hii, japokuwa Simak alikuwa kibali talqin, mtu ashakuwa mzee achanganyikiwa, mtu amwambia yasema an Ikrima, mtu amwambia an Ibn Abbas yasema naam, na ile hadithi ya Ibn Abbas. Kwa hiyo ilikuwa akifanywa talqin, masala ya talqin, kana yulaqanu fayatalaqan, yani mtu yaambiwa hadithi hii umeipokea kwa fulani, yasema naam, na usahihi si kwa fulani, yani amechanganyikiwa, ni wahm imempata kwa ajili ya ile ikhtilat. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar amejibu kwamba hii hadith rawahu an Simak Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, amepokea kwa Simak ibn Harb Shu'ba, na Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki la yarwi an mashayikhihi illa sahiha hadithihim. Mara nyingi Shu'ba ibn al-Hajjaj, sengine imetokea kupokea kwa dhaifa, lakini aghlabia kwamba Shu'ba ibn al-Hajjaj akipokea kwa mtu basi ni hadith sahihi, kwa sababu yufahamika Ibn Shu'ba alikuwa ni mutaannit, alikuwa ni mutashaddid kwenye naqdi ar-rijal. Kwa hiyo kwenye ikaja kwenye Mustadrak al-Hakim hii hadith kuna njia ambayo Shu'ba ibn al-Hajjaj apokea kwa nani? Kwa Simak ibn Harb. Kwa hiyo kaonesha kwa kuwa Shu'ba amepokea kwa Simak ibn Harb, ile tatizo litafanya nini? Litaondoka. Ndio Al-Hafidh akasema rawahu an Simak Shu'batu kama inda al-Hakim wa huwa la yahmilu an mashayikhihi illa sahiha hadithihim. Kataja kwenye pia kwenye Tahdhibu Sunan, waman sami'a minhu, waman sami'a minhu ay min Simak, aliyemsikia Simak qadiman, kitambo, qabla madha? Qabla al-ikhtilat, mithlu Shu'ba wa Sufyan ath-Thawri fahadithuhum anhu sahihun mustaqimun. Kwa hiyo hadithi zao itakuwa sahih mustaqim. Kwa hiyo wale waliomsikia Simak kabla al-ikhtilat kama Shu'ba na Thauri na wengineo, hadithi zao kwa Simak ni sahih, na wale wanaopokea kwa wengine lazima ihakikike, ima walisikia kabla al-ikhtilat ama baada al-ikhtilat. Ikiwa ni baada al-ikhtilat haichukuliwi isipokuwa kwa sharti ile hadithi iafikiane na hadithi ya thiqat. Sijui kanafahamika. Mtu ikiwa ni mukhtalat, hadithi yake yutawaqaf, haichukuliwi mpaka ibainike kwamba hadithi ile imepokewa kabla al-ikhtilat.
Na ikibainika ni baada al-ikhtilat, basi haitachukuliwa mpaka iwe ile hadithi yafikiana na hadithi ya wengine katika thiqat. Hapo itakuwa ni hadith sahih na ile tatizo litakuwa limeondoka. Walidhalik ndio maana al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala akasema hadha hadithun hasanun sahihun, hii hadith ni hasan ni sahih. Idha tasaa almajal, kwa wakati wake inshallah tutakuja kuelezea Tirmidhi akisema hasan yakusudia nini hasanun gharib. Min alaqwal kwamba hasanun sahih yani ruya kwa tariq ni hasan wa ruya min tariqin akhar kwamba ni sahih. Ndio maana al-Imam Tirmidhi akaisahisha hii hadithi. Waqala al-Hakim aqiba, al-Hakim alipoitaja hii hadithi akasema hadha hadithun sahihun fi at-tahara wa lam yukharrijahu. Hii hadith ni sahih kwenye mlango wa tahara na hawakuitaja, yani Bukhari na Muslim. Na masala ambayo Hakim sengine husema hadith sahih ala sharti shaykhain, na sengine ikawa hadith ni maudhu. Ndio Al-Hakim rumiya bitasahul, kwamba Hakim ni mutasahil kwenye masala ya kusahihisha hadithi ama kusema ala sharti ash-shaykhain. Lakini hii isiwe ni sababu ya kumtaan Al-Hakim rahimahullahu ta'ala, kwa sababu Al-Hakim aliandika Mustadrak fi akhiri hayatihi, fi akhiri hayatihi, hakupata kufanya nini, kukirudia kile kitabu na kukifanyia tanqih illa rubu alkitab takriban ndo amefanyia tanqih. Ndio utapata zile rubu alizozipitia kabla ya kufariki rahimahullahu ta'ala nyingi amepatia, lakini zile ambazo hakuzipitia nyingi amekosea rahimahullahu ta'ala. Maulama alikuwa wanaandika kitabu kisha wanakirudia, sasa anapunguza anaongeza, sasa hakupata muda wa kuzipitia hizi. Kwa hiyo isiwe ni sababu ya kumfanyia rami al-Hakim ya tasahul itlaqan, la, hu ni imam. Ukiangalia musannafat zake zilizoandika nyingine ni tofauti na hii. Kwa hiyo hadithi hii pia ikaonesha ni nini? Ni sahih. Kwa hiyo hadithi za mlango huu zote tulizozitaja ni sahih. Kwa hiyo masala ni mara mbili kwenye masala ya kifiqhi. Kuna kujitahirisha kwa mabaki ya mwanamume, yani mwanamke kujitahirisha kwa maji yaliyobakishwa na mwanamume. Na masala ya pili, kujitahirisha mwanamume kwa mabaki yaliyobakishwa na mwanamke. Ukiangalia kipande cha kwanza cha hadithi ya kwanza, an rajul sahib an-nabi sallam naha sallam an taghtasila al-mar'atu bifadli ar-rajul au ar-rajulu bifadli al-mar'a. Kwa hiyo imekatazwa kwa hadithi hii ya kwanza mwanamke kuoga kwa mabaki ya mwanamume na mwanamume kuoga kwa mabaki ya mwanamke. Kisha hadithi zilizofuatia Ibn Abbas ikaonesha kwamba Mtume sallam alioga kwa mabaki ya Maimuna. Ndio kwa hili kwenye masala ya mwanamume kuoga kwa mabaki ya mwanzo mwanamke kuoga kwa mabaki ya mwanamume, yani mwanamume aoge abakishe maji kisha mwanamke aje aoge. Hili mwanzo fadl maji yaliyobaki, madhhab ya Dhahiria Ibn Hazm yeye yatofautisha maji yawe mfano ni lita 5, kisha mwanamume aoge lita 2, ibaki lita 3. Je, hii ni fadl ama si fadl? Kwake haya si mabaki.
Kwa sababu yaliyotumika ni machache kuliko yaliyobaki. Kwa hiyo hii si fadhl, haingii kwenye makatazo. Sijui kanafahamika. Ikiwa maji ni lita 5 kisha yaogewe lita 3 ibaki lita 2, hii sasa ndio nini? Ndio fadhl, itaingia kwenye hadithi naha Rasulullah man taghtasila almar'atu bifadli arrajuli. Kwa sababu siku zote ukisema mabaki ya kitu ni kilichobaki kichache ama kilichochukuliwa ndio kichache. Yani mtu aletewe sahani ya chakula kisha aletonge moja, kisha kile kilichobaki atakayekula tusema nkula mabaki ya fulani ama nkula chakula, tuseme ni mabaki. Tuafikiana sote kwamba mtu akila chakula kingi kikabaki kidogo kwenye ile sahani, kile kilichobaki ni nini? Ni mabaki. Hapo tumeafikiana, sio? Masala ya pili, kilicholiwa ni kichache kuliko kilichobaki. Je, twakiita mabaki ama hakiitwi mabaki? Naam, kimeonjwa. Kwa hiyo si mabaki. Hadha qaul Ibn Hazm. Hiyo ndio kauli Ibn Hazm, urfan hakiitwi mabaki. Sijui sasa ndio alikuwa anauliza urfu yetu, je, twakiita mabaki ama hatukiiti mabaki? Kwa hiyo mtu akichukua ndoo akaenda nayo chooni, ndoo imejaa, akateka tu makopo mawili akaogea akatoka, maji yaliyobaki ni mingi kuliko aliyotumia. Je, twasema hii ni fadl kwamba hafai kuogea mkewe kwa sababu ya hadithi na Rasulullah man taghtasila almar'atu bifadli ar-rajul warajul bifadli almar'ati, ama hatuyaiti ni mabaki? Nadhani hapo tumefahamika. Ibn Hazm takuwa tumemaliza kazi yake kwa hii tafsiri. Ittifaq ya madhahib al-arba'a wanasema inafaa mtu kujitahirisha kwa mabaki ya mwanamume. Intabihu, kwa mabaki ya mwanamume. Shiqi ya kwanza, kwa mabaki ya mwanamume. Na hii ni madhhab ya Hanafia, sitaja kwa zao kwa ajili nisirefushe. Kirudi kwenye Al-Mabsut ya As-Sarkhasi ametaja katika madhhab ya Hanafia na Sharh Maani al-Athar ya At-Tahawi. Pia Al-Malikia, ukirudi kwenye Ash-Sharh al-Kabir ya Ad-Dardir, Ash-Sharh al-Kabir lid-Dardir ameashiria hayo. Na pia madhhabu Shafi'ia kama alivyotaja al-Imam an-Nawawi kwenye Al-Majmu' na Al-Hawi al-Kabir ya Al-Mawardi. Na pia madhhab al-Hanabila kama alivyotaja Al-Mardawi kwenye Al-Insaf. Wote hizi madhhabu nne wameafikiana kwamba yafaa mtu kuoga ama kujitahirisha kwa mabaki ya mwanamume. Hatujakuja kwa mabaki ya mwanamke, kwa mabaki ya mwanamume kwanza. Bal An-Nawawi amenukuu al-ijma' kwenye hilo, amenukuu ijma' na nitaitaja hii ijma'. Qala An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa amma tathiru al-mar'ati bifadli ar-rajuli fajaizun bil-ijma'i aidha. Ametaja maneno haya kwenye sharh ya Sahih Muslim. Wa amma tathiru al-mar'ati bifadli ar-rajuli fajaizun bil-ijma'. Ama kujitahirisha mwanamke kwa mabaki ya mwanamume ni jaiz kwa ijma' kama alivyosema Nawawi. Na pia akasema kwenye Al-Majmu' ittafaqu ala jawazi wudu'i ar-rajul wal-mar'a bifadli ar-rajul. Wameafikiana kwamba yafaa mtu kutawadhi ama kujitahirisha mwanamume ama mwanamke kwa mabaki ya nani?
Ya mwanamume. طيب. وقال ابن عبد البر، ابن عبد البر akasema la ba'sa bifadli wudu'i ar-rajul al-muslim yutawadda'u bihi, haina shida yoyote mabaki ya mwanamume mtu Muislamu yakatawadhiwa, haina shida yoyote. Wa hadha kulluhu fi fadli tuhuri ar-rijal ijma'un min al-ulama. Ibn Abd al-Barr pia akanukuu al-ijma' kwenye At-Tamhid juzu ya kwanza ukurasa 218. Lakini hii ijma' si sahihi. Ajiba, ijma' kisha si sahihi. Tulabu al-ilm mara nyingi la yatanabahuna fi mithli hadhihi al-masail, ni diqa. Sengine ulama wananukuu ijma' na ni masala al-khilafu fiha mashhur. Sengine Ibn al-Qattan anukuu ijma' na khilaf mashhur. وكذلك الموفق ابن قدامة، وكذلك ابن عبد البر كما الفنكو إجماع، والنووي يكثر في هذا. النووي sengine إذا kunukuu ijma' na masala yana nini? Yana khilaf. Hili latokea ukiangalia sana kwenye majmu'. Na toa mfano, An-Nawawi yuanukuu ijma' kwamba iyadatul marid ni sunna. Iyadatul marid ni sunna, kumzuru mgonjwa ni sunna. Imam An-Nawawi anukuu ijma' kumzuru marid ni sunna ama ni wajib? Haqqul muslim ala al-muslim اتباع عيادة المريض، حديث أبي هريرة في الصحيحين. Ni wajib ama ni sunna? الإمام البخاري في صحيحه عقد بابا، باب وجوب عيادة المريض. قول الإمام البخاري ni wajib, na An-Nawawi anukuu nini? Ijma' na masala fiha khilaf. Pia mfano mwingine An-Nawawi anukuu kwamba salatul kusuf sunna, salatul kusuf kwamba ni sunna, ni sunna ama ni wajib? Abu Awana kwenye sahih amenukuu naye babu wujubi salati al-kusuf. Kwa An-Nawawi rahimahullahu ta'ala aweza kunukuu ijma' na masala yakawa kuna khilaf fiha mashhur, lakini haina maana kwamba ndio akosewe heshima al-Imam An-Nawawi, itabaki haiba na mtu asifanye naqda ile ijma' paka ibainike, japokuwa ni mutasahil kwenye kunukuu ijma' rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo sengine mtu aweza kunukuu ijma' ni ijma', mtu hafai kukhalifu, kumbe ni masala yana khilaf, mtu hakuelewa amenukuu maneno ya al-Imamu An-Nawawi. Kwa hiyo sengine maulama waweza kunukuu ijma' na ikawa, lakini tambihi kwamba al-Imamu An-Nawawi la yustadrak alayhi ikiwa amenukuu ijma', sengine yanukuu ijma' kisha yuataja khilafu yeye mwenyewe ya dhahiria. Hapa hatumfanyii istidrak Nawawi kwa sababu An-Nawawi la ya'taddu biqawlihim. Qawli ya dhahiria kwa al-Imam An-Nawawi Daud al-Dhahiri si mu'tabar, kwa sababu yasema wamekhalifu rukn min arkan al-ijtihad ambao ni nini? Al-qiyas. Dhahiria hawana qiyas kwamba hii yuqasu ala hadha, hiyo hakuna kwenye dhahiria. Ni ile dalili kwa Ibn Hazm akwambia kwenye al-Muhalla, wama kana rabbuka nasiya. Hiyo kama iko itakuja qala Allahu qala ar-Rasul, ama sijui qiyas nini. Ibn Hazm akwambia wama kana rabbuka nasiya. Kwa hiyo akitaja ijma' kisha akataja kauli ya dhahiria la yustadrak alayhi.
Kwa sababu yeye hawazingatii dhahiria, kwa sababu hawana kiasi kwenye madhhab yao. Na pia mfano mwingine, watu wa yani wawe ala yaqadha kwa Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala kwenye tafsir aweza kunukuu ijma' na ametaja khilafu yeye mwenyewe. Sasa ndio ukasema mbona la, Ibn Jarir akisema al-ijma' bimaana akthar al-ulama kwenye tafsiri ukisoma akitaja aqwal za mufassirin kisha kuambia wasahihu indana huwa al-qawl al-awwal liijma' al-qurra ama liijma' al-ulama. Shangaa mbona asema ijma' na ametaja khilaf. Kwa hiyo Ibn Jarir at-Tabari akisema ijma' yakusudia akthar al-ulama. Almuhim, nukuu ya An-Nawawi na Ibn Abd al-Barr kwamba kuoga kwa mabaki ya mwanamume ni ijma' imefanywa naqd, na walioifanyia naqd ni al-Iraqi kama walivyotaja kwenye Tarh at-Tathrib, na kadhalika Ibn Hajar صاحب الكتاب. قال العراقي: وكذلك نقل النووي الإجماع على جواز التطهر بفضل الرجل فيه نظر. Asema Iraqi, na kunukuu An-Nawawi ijma' ya kujuzisha kujitahirisha kwa mabaki ya mwanamume fihi nadhar, ni jambo ambalo lina nadhar, si sahihi moja kwa moja, kwa sababu asema faqad haka at-Tahawi fi sharh ma'ani al-athar an qaumin annahum karihu an yatawaddaa kullu minhuma bifadli al-akhar, an yatawaddaa kullu minhuma bifadli al-akhar. An-Nawawi kunukuu hii ijma' si sahihi kama anavyosema Iraq, kwa sababu At-Tahawi amenukuu kwenye sharh maani al-athar kwamba kuna watu wamechukia pia mtu kutawadhi kwa mabaki ya mume ama mume kutawadhi kwa mabaki ya mke, kwa sababu hiyo ni khilaf ipo. Waqala Ibn Hajar akasema wa naqlu an-Nawawi aidan ala al-ittifaq ala jawazi wudu'i al-mar'ati bifadli ar-rajul duna al-'aks wa fihi nadhar wa qad athbata al-khilaf fihi at-Tahawi. Pia Ibn Hajar kwenye Fathul Bari akaeleza kwamba nukuu ya An-Nawawi ittifaq ya kujuzisha mtu kutawadhi kwa mwanamke kutawadhi kwa mabaki ya mwanamume pasi na kinyume, hii si sawa, kwa sababu Tahawi amenukuu khilaf. Na la shaka hii ni ishkal, iwe wamechukua kipande cha kwanza kwamba mwanamke yuwafaa kutawadhi kwa mabaki ya mwanamume, lakini mwanamume hafai kutawadhi kwa mabaki ya mwanamume. Taib, hiyo ni kauli ya kwanza. Madhahib ngapi? Nne zote zimeafikiana kwamba yafaa mwanamke kutawadhi kwa mabaki ya mwanamume na mwanamume kutawadhi kwa mabaki ya mwanamume. Tamam. Yafaa kwa hizi kauli zilizozitaja kwamba mwanamke aweza kutawadhi ama kuogea maji yaliyobakishwa na nani? Na mwanamume. Na vile vile mwanamume aweza kuogea kwa maji ama kutawadha kwa maji yaliyobakishwa na mwanamume. Tayeb. Ama mwanamume kuogea kwa mabaki yaliyobakishwa na mwanamke, pia kauli ya jumhur, si ittifaq tena madhhab zote nne, tutaona nani wametoka hapa. Kauli ya jumhur ni kwamba pia yafaa kote kote. Kwa hiyo hawa wakasema hii yafaa na hii yafaa, la shaka na hii ndio sawab, kwa sababu hadithi imeelezea kote kote. Hiyo ni jumhur, madhhab ya jumhur katika Hanafia. Pia rudia kwenye Mabsut ya Sarakhsi ili kutorefusha, na pia Hashiyat ibn Abidin, na pia madhhabu al-Malikiyya Kama alivyotaja sahib Mawahib al-Jalil. Na madhhab ya Shafi'iyya, madhhab ya Shafi'iyya qawlan, kuna kauli mbili kwenye masala, lakini as-sahih al-asah kwamba pia yafaa kwa madhhab ya Shafi'iyya kama alivyonukuu al-Imam an-Nawawi kwenye al-Majmu' Majmu' Sharh al-Muhadhab. Pia ukirudi kwenye al-Umm ya al-Imam Shafi'i, ya al-Umm, kuna mmoja alinunua al-Umm mwenyewe ataka kujua umuhimu wa mama akaona kitabu cha al-Umm cha al-Imam Shafi'i akafikiri kimeelezea mama, yani hadithi za mama na Shafi amezungumzia, kumbe masala mengine. Kwa hii majina sengine hupewa si kwa istilahat za fuqaha wala sio kwa watu wanavyofahamu. Kwa hiyo al-Umm ya Shafi'i pia ameashiria kwamba yafaa, na ni riwayatun inda al-Hanabila, lakini sio kauli ambayo ndio rajih kwao. Riwaya inda al-Hanabila, ipo riwaya kwamba pia yafaa kwa Hanabila kama alivyonukuu Ibn Qudama kwenye Al-Mughni, na pia hii ni ikhtiyar kwenye madhhab ya Hanabila ya Ibn Aqil, na pia ni ikhtiyar ya Ibn al-Mundhir, ni ikhtiyar Ibn al-Mundhir kwa sababu madhhab ya Hanabila kauli yao ni kwamba, kama takuja kueleza, lakini niashiria kwamba Hanabila maji ya mwanamke hufai kuyaogea ama kuyatumia ikiwa mwanamke atayatumia yale maji akiwa peke yake. Sijui nafahamika. Yani ikiwa atakuwa kando na, hata kama ni sabii ambaye ni mumayiz, lakini ambao ni katika maharimu yake, akatumia yale maji na sabii mumayiz yuko pale, hapa ni jaiz kuyatumia. Lakini akiwa khalwa peke yake bila yoyote, hafai kufanya nini mwanamume kuyatumia, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema walyaghtarifa jamia, lamul amr walyaghtarifa. Na hapa pia dhabt ya hii lam walyaghtarifa, na hii pia khata wengine hutokea kwenye Qur'an, lamul amr wakaisoma kwa lamu ta'lil, waliyatawafu bilbait alatiq, wengine wakasema waliyatawafu, waliyatawafu kwa kasra. Ikiwa kwa kasra ni lamu ta'lil, lamu al-amr inakuwa kwa sukun, waliyatawafu sio waliyatawafu. Hii ni khata ambayo yahduth ala kathirin min al-huffaz, watu watanabah kwenye hizi. Ikija kwa kabla ya atf ya fa ama wau ama thumma inakuwa ni lamu al-amr. Thumma liyaqdu ama thumma liyaqdu, thumma kwa lamu sukun, sio kwa sababu imetanguliwa na thumma, ni lamu al-amr. Wal yaghtarifa jamia, ameamrisha Mtume waoge wote kwa, yani wachukue kila mtu kwa mikono yake. Kwa hiyo ikaonesha kwamba ikiwa watakuwa kwa madhhab al-Hanabila, ikiwa itakuwa ni pamoja, yule ametumia na huyo ametumia mabaki yake, lakini wakiwa yuko pamoja na mume, ama akiyatumia akiwa peke yake mwanamke, kisha mwanamume aje, hafai kuyatumia yale maji kwa madhhab ya Hanabila. Tayib, tumesema ni ikhtiyar Ibn al-Mundhir pia. Qala Ibn al-Mundhir kwenye al-Awsat, alladhi naqulu bihi, Ibn al-Mundhir asema yale ambayo tunaona ni sawa na ndio tutatoa fatwa na ndio hivyo, ar-rukhsa fi an yaghtasila kullu wahidin minhuma wa yatawadda bifadli tahuri sahibihi wa in kana junubaini au ahaduhuma. Asema ile ambayo tunaona ni ruhusa kwamba kila mmoja aweza kuogea kwa maji ya mwingine na kutawadhia kwa maji ya mwingine, wa in kana junubaini, hata ikiwa wote wawili walikuwa na nini, Na janaba, au ahaduhuma, ama mmoja wao alikuwa na janaba kisha akatumia ile maji. Ibn al-Munzir asema hii ndio tuona ni sawa. Au kanat almar'atu haidha, hata pia ikiwa mwanamke pia alikuwa na hedhi. Qala Ibn Abd al-Barr asema alladhi alayhi jama'atu fuqaha al-amsar, yale ambao wameenda nayo maulama na fuqaha na wingi wa fuqaha wa miji, annahu la ba's bifadli wudu'i almar'ati wa su'riha, haina shida mtu kutawadhia kwa mabaki ya udhu ya mwanamke na mabaki yake, haidhan kanat au junuba, sawa sawa awe na nini na haidh ama alikuwa na janaba. Khalat bihi au shar'a ma'a, ashiria kauli ya Hanabila. Khalat bihi yani amejitenga na mwanamume yule mumewe, au shar'a ma'a, ama wote wamekuwa pamoja. Akasema illa Ahmad ibn Hanbal fa innahu qal, hiyo akaashiria kauli ya Ahmad ibn Hanbal, asema al-Imam Ahmad, idha khalat al-mar'atu bit-tahuri fala yatawadda'u minhu ar-rajul, mwanamke akijitenga na maji akajitahirisha basi hafai kutawadhia mwanamume. Innama alladhi rukhisa fihi an yatawaddaa jamia, lotolewa rukhsa kwenye hadithi waliyaghtarifa jamia. Kwa hiyo wafaa watawadhi wote ndio itakuwa ni sahihi. Yani maneno ametaja Ibn Abd al-Barr kwenye Al-Istidhkar juzu ya kwanza ukurasa 170. وقال النووي وأما تطهير الرجل بفضلها فهو جائز عندنا. الإمام النووي asema ama kujitahirisha mwanamume kwa mabaki ya mwanamke ni jaiz, yafaa kwetu sisi, yani Shafi'ia. Wa inda Malik, na pia ni madhhab ya Malik, wa Abi Hanifa, na ni madhhab ya Abi Hanifa, wa jamahiri ulama, na ni madhhab ya wingi katika maulama, sawa khalat bihi au lam takhl, sawa sawa atajitenga na mwanamume wawe kwa pamoja, yani ameshuhudiwa na sabii mumayyiz ama mwanamume ambaye ni mahrim yake, ama amejitenga peke yake bila mahrim yoyote wala mume wake. Qala ba'du ashabina wala karahata fi dhalik, wala hakuna karaha yoyote baadhi ya madhhab lilahadith as-sahiha alwarida bihi, kwa zile hadithi zilizojitaja ambazo ni sahiha zilizokuja kwenye mlango huo. Kisha akataja wa dhahaba Ahmad ibn Hanbal wa Daud al-Zahiri ila annaha idha khalat bilma'i wasta'malathu la yajuzu lirrajuli isti'malu fadliha, ikiwa mwanamke atajitenga na yale maji na akatumia, basi haifai kwa mwanamume kuyatumia yale maji. Na pia imepokewa hii kama alivyoashiria Ibn Hazm kwa Abdullah ibn Sarjis na Al-Hasan al-Basri. Pia ruya an Ahmad kama dhahabina, nao yasema pia kuna riwaya kama tulivyoashiria hapo mwanzo, kauli ambayo yafikiana na madhhab nyingine. Na Sa'id ibn al-Musayyib aona ni karahatu dhalika mutlaqan, moja kwa moja haifai mtu kutawadhi kwa maji ya mwanamke. Al-khulasa min hadhihi al-aqwal, tu kichukua hii hadith na takuwa si sawa iwe na hii khilafu. Ukiangalia baadhi ya ulama wamechukua kipande cha hadith na wakaacha kipande cha hadith. Kwa hiyo khulasa ni kauli ya jumhur kwamba haina shida yoyote mtu kutawadhi ama kujitahirisha kwa mabaki ya mume ama kujitahirisha kwa mabaki ya mke. Naam. Kwa hiyo kaul arrajih kwenye hizi hadithi Min aqwali ahli alilm ni qaul ya jumhur alulama kwamba haina shida yoyote mtu kujitahirisha kwa mabaki ya mume na mtu kujitahirisha kwa mabaki ya mke. Ama hadith kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hii nahi ni tanzih, yani si tahrim, ni aula, yani tusema ni aula mtu asifanye nini, asitumie mabaki, lakini akifanya yujzi, akifanya yujzi, yani janaba yake ama ile hadathi yake itakuwa imeondoka. Kwa hadithi hii tuliyoitaja, ightasala ba'du azwaji nabi sallam fi jafna. Jafna ni chombo, jafna ni chombo kikubwa ambacho kama tuweza kusema kama beseni. Imekuja kwenye Qur'an suratu 7, sio? Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawab, wa jifanin kaljawab. Na jifan kama nini? Aljawab. Jawab ni jamu ya jabia, sitosema hivyo hivyo jabia, birika. Jabia ndio Kiswahili sahihi na ndio lugha ya Kiarabu, jabia. Jifan kaljawab alikuwa yuwatengezewa na mashaitani Suleiman kwa amri yake vyombo hivi vya kutumia makubwa kama mabirika, wa quduri rasiyat wa jifanin kaljawab. Kwa hiyo jafna wingi wake ni jifan. Mtume sallam alipokuja kuogea kwa maji ambayo alikuwa shatumiwa na baadhi ya wake zake, na dhahir kwamba ni Maimuna, akasema kumwambia inni kuntu junuban, mimi nilikuwa na janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia innal maa la yajnub, na pia za kuwa innal maa la yajnab, na pia za kuwa innal maa la yujnib, zote sawa. Innal maa la yajnab ya min babi fariha yafrahu au sami'a yasma'u, na innal maa la yajnub min babi karuma yakrumu. Innal maa ikiwa ni thulathi, janaba au janiba yajnabu, na pia iza kuwa januba yajnubu, na pia iza kuwa ajnaba ikiwa ni rubai, ajnaba yujnibu. Kwa hiyo iza kuwa innal maa la yajnab, innal maa la yajnub, innal maa la yujnib. Ikiwa innal maa la yajnab ama la yajnub, kwamba maji hayaingii janaba, na la shaka maji haingii janaba. Kwani Mtume sallam amjibu jibu hili na hili liko wazi, kila mtu ajua kama maji haingii janaba, lakini kwa sababu asema inni kuntu junuban, hii kwenye balagha wanaita almuqabala, jibu la muqabala, yani maji ndio haingii janaba, kila mtu ajua, lakini muqabala kwamba inni kuntu junuban, akidhania kwamba kwa kuwa ni janaba yale maji hafai kutumika, kaambia innal ma'a la yajnab, maji haingii janaba, kwa hiyo yaweza kutumika, akamuondoshia tena mwingine janaba. Na innal ma'a la yajnub ni kama hiyo, na innal ma'a la yujnib, kwamba kwa kuwa wewe ulikuwa na janaba, basi maji hayamuingizi mwingine janaba. Innal ma'a la yujnib, kwa kuwa wewe umeyatumia haya maji, haina maana kwamba kwa kuwa ulikuwa na janaba na haya maji umeyatumia, basi na mimi nikiyatumia yatanitia janaba. Maji hayamuingizi mwingine janaba. Kwa usahihi ni kwamba maji mabaki ya mume sawa sawa ya mke, sawa sawa ametawadhia, sawa sawa ameogea janaba, mwingine pia yuwaweza kufanya nini? Kuyatumia kwa hali yoyote ya kujitahirisha. Na hii pia yaonesha raddi ya kauli ya fuqaha katika fuqaha la arba wengine, Hanabila na wengineo, masala ya pia mtu akiingiza yale maji Mkono na ana janaba, yale maji yashakuwa musta'mal. Masala fuqaha wataja, yani musta'mal yashatumika. Mwakumbuka kwenye asli tulisema maji hayanajisiki mpaka ibadilike moja au safu zake tatu. Hayawi najasa, hayawi na najisi, lakini yaweza kuitwa ni musta'mal. Yamefanya nini? Yametumika. Ikiwa musta'mal, wakasema kwamba ikiwa ni musta'mal, yameshakuwa musta'mal, basi yatakuwa ni tahir ghair mutahhir, ni tahirun ghair mutahhir. Ndio wakagawanya aksam ngapi? Tatu za maji. Ukisoma vitabu vya fiqh wamegawanya aksam ngapi? Tatu. Maji, at-tahur na tahir na najis. Najis yafahamika, iliyogeuka moja au safu zake tatu. Tahur ni maji yenye tahara yenye kutohirisha, ni tahara asli yake inaweza kumtahirisha mwingine. Na tahir ni tahara asli yake lakini hamtahirishi mwingine. Kwa maji yenye kutahirisha yakiwa mustamal, kwa kauli ya baadhi ya fuqaha ni kwamba yanakuwa tahir si mutahhir. Lakini hadith inni kuntu junuban faqala innal ma'a la yujnib, kwa itakuwa yaweza pia kumfanya nini? Kumtahirisha mwingine. Ndio usahihi katika aqsam za miyah ni mbili tu, najis na at-tahur, ama tatu tahir la. Kwa hizi hadithi tulizozitaja, wallahu ta'ala a'lam. Alikuwa nimekusudia kuzungumzia pia hadithi ya ulughul kilab, lakini maneno yamekuwa marefu inshallah, na ina mambo mengi masala ya ulughu al-kalb tutakuja kuizungumzia wiki ijayo biidhnillah tabaraka wa taala. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.